Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahiduna walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Ya Rabbi ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, na hiki ni kikao cha ilmu al-fiqhi, na kama tunavyoambia kila siku kwamba fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni ambaye kwamba ghairu maasum, yani mwanachuoni mwenyewe sio kwamba Mwenyezi Mungu amemuhifadhi kutoka na makosa, la. Mwanachuoni ambaye kwamba almujtahid hukosa katika rai zake na hupata katika rai zake. Ndio Imamu Shafi'i akawasema, ra'yi sawabun yahtamil khata wa ra'yu ghairi khata yahtamil sawab. Kwa hivyo rai kama anavyosema Imamu Shafi, rai yangu ambayo kwamba naona nimepata, kuna ihtimali nimekosa, na ile ya mwenzangu ambaye kwamba naona amekosa, kuna ihtimali amepata. Kwa hivyo rai ni ijtihad, ni aqwali ya wanavyoni, na fiqhi tataghayyar, hubadilika kila kuzama zinavyobadilika, na fiqhi nayo hubadilika kila mahali unapokwenda mahali kwengine, na fiqhi nayo inabadilika. Kwa hivyo fiqhi sio kwamba ama rai sio kwamba ni rai itakuwa kuanzia Abu Hanifa ila qiyami saa, rai itakuwa niyo hiyo, ama rai ya Imamu Shafi'i tufuate rai hiyo mpaka ila qiyami saa. La, zinabadilika kila kunapobadilika zama ama kunapobadilika mahali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara atuambia la ikraha fi din, na aya kama hii imeteremka Madina, na Madina ni mji ambao kwamba ulikuwa na mila tofauti tofauti. Kulikuwa kuna mila ya Mtume Muhammad, kulikuwa na mila ya Kiyahudi, mila ya Kinaswara, Kimajusi, mila tofauti tofauti zilikuwa Madina, na ndio aya hii ikateremka Madina, la ikraha fi din. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, hakuna kutendesha nguvu katika dini, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Yani alo Mkristo hafai Mkristo kumlazimisha Muislamu aingie katika dini yake, na Muislamu naye hafai kumlazimisha Mkristo aingie katika dini yake. Akiwa ataingia ni kuingia kwa khiari yake, kwa kanaa yake, lakini kulazimisha katika dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa. Na ndio tukamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hii aya hii imeteremshwa Madina na ni mji ambao kwamba umechanganyika dini nyingi, Mwenyezi Mungu akamwambia la ikraha fi din. Na ndiyo katika tarehe hatujawahi kusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwalazimisha Mayahudi ama Manaswara ama Majusi ili waingie katika dini ya Kiislamu kwa lazima, la. Na hata katika Uislamu hatukumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akilazimisha watu waswali ama wafunge ama watoe zaka ama waende wakahiji, la, bali alikuwa akiwanasihi kwa njia ya at-targhib wat-tarhib. Kwa hivyo la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa hivyo ikiwa hakuna kulazimishana katika dini, basi la ikraha fi fiqhi din, hata katika masala fiqhia ambao ni rai na rai akhar, hakuna kulazimishana. Kila mmoja anategua ile rai ambayo kwamba imenasibiana na yeye. Na kazi ya sheikh, kazi yake ni kufundisha watu, kazi yake ni taalim, kuelimisha watu, kazi yake ni kubainisha rai wa rai akhar, kile alichosoma awaambie watu, lakini sio kuficha baadhi ya rai na kuambia watu baadhi ya rai nyingine, la. Ama kulazimisha watu fuateni rai hii, rai hii msifuati, ama rai hii ni sahihi, rai hii ni batil, ama rai hii ni aqrabu ila sawabu, hii ni la, sio aqrabu ila sawab. La, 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 la. La ikraha fi fiqhi din. Kazi ya shekhe ni taalim, uelimishe watu. Baada ya kuelimisha watu, ujikae kando, kila mtu achukue masulia yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia balil insanu ala nafsihi basira, Kila mwanadamu ajijua nafsi yake. Kwa hivyo huna haki kumlazimisha mwenzako afuate rai fulani ama asifuate rai fulani. Leo mada yetu ya leo ni mada ambayo kwamba ni muhimu, na mada yenyewe ni masala ya fiqhi, ambao kama tulivyosema kwamba fiqhi ni ufahamu wa mwanadamu, na tumesema toka na mwanzo kwamba la ikraha fi din wala ikraha fi fiqhi din, na kutakapokuwa kumeondoka hii ikraha katika fiqhi dini, basi kutapatikana rahma. Ikiwa tutaondoa kwamba hakuna kulazimishana katika kuchagua rai, basi tutapata rahma ndani yake. Tawatolea mfano kabla hatujaingia katika mada yetu, katika masala al-ishhadu fi talaq, kuweko mashahidi katika talaka. Je, katika talaka ni lazima kuwe na mashahidi? Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Suratu Talaq, wa ashhidu dhawai adli minkum, yani na washuhudilie walowaadilifu wawili kati yenu nyinyi Waislamu. Yani unapotoa talaka ni kuwe na mashahidi wawili. Je, kuweko mashahidi wawili ni lazima ama sio lazima? Na ikiwa ni lazima, unapotoa talaka na hakuna mashahidi wawili, ile talaka imepita ama haikupita? Haya ni masala ambayo kwamba wanavyoni wametofautiana masala kama haya. Jamhurul fuqaha wao wasema kwamba waashhidu dhawai adli minkum, kwamba ni sunna kuweko mashahidi, ni sunna, si lazima. Kwa hivyo mwanamume anapotoa talaka na hakuna mashahidi wawili, basi talaka kama hiyo imepita. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha. Chuo cha Imamu Shafi wao wasema la, mashahidi ni wajibu, ni wajibu kuweko mashahidi, lakini haitozuia kutuka talaka. Yani hata kama hakuna mashahidi, mashahidi wamesema ni wajibu, lakini hata kama hakuna mashahidi, talaka ikitolewa huwa imepita. Yani rai yao wamekaribiana na rai ya jamhurul fuqaha, wasema kwamba ni wajibu, yani ukitoa bila mashahidi itakuwa umefanya makosa, lakini talaka imefanyika nini? Imepita. Rai ya tatu ambayo kwamba ni rai kila mmoja afaa aijue, na hii ndiyo nikasema la ikraha fi fiqhi din. Ikiwa tutaficha rai na tueleze rai nyingine, ina maana twawalazimisha watu wafuate ile rai tuloisema. Sikiza hii rai ambayo kwamba ni rai muhimu, kila mmoja wenu ana haki kuijua na ni lazima aijue, kwa sababu ukiangalia katika majumba, asilimia kubwa 99.99% ya watu walioachana, wanaume walioacha wake zao ni kwa njia ambayo kwamba hakuna mashahidi. Uliza wote, na wamefarikiana na watoto, kila mtoto yuko upande wake, na mama naye yuko upande wake, na baba naye yuko upande wake, na talaka imetolewa kwa njia ambayo kwamba hakuna mashahidi. Sasa rai hii ni muhimu kila tujue katika kuulinda mujtamaa wetu, society yetu. Ni lazima kila mmoja ijue rai hii. Rai ya kwanza, rai ya pili, hizi ni rai za wanavyoni, ni fiqhi. Na rai ya tatu pia ni lazima kila mmoja ijue. Rai ya tatu ni ipi hii? Rai ya tatu, maneno haya amesema Saidina Ali, Ali ibn Abi Talib, as-sahabiyul jalil. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, hata kama ni dhaifu, asema ana madinatul ilm wa aliyu babuha. Mji, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi ni mji wa ilmu, na huwezi kuingia katika mji kama huo mpaka upitie mlangoni, na mlango ni Saidina Ali. Ali ibn Abi Talib, Imran ibn Husayn, Ata ibn Abi Rabaha wa chuo cha Imamia na Ibn Sirin, kibaru tabi'in. Hawa wasema nini? Wasema kwamba waashhidu hapa al-amru lilujubi, ni lazima. Waashhidu dhawai adli minkum, ni lazima washuhudilie mashahidi wawili katika talaka. Kwa hiyo na kushuhudilia kwenyewe ni wawe wamekuja officially kwa sababu ya hilo tukio, sio kwamba wamekuja wamealikwa kwa shughuli nyingine na nini. La, la, la. Wasema wawe wamekuja officially kwa jambo hilo, kushuhudia jambo kama hilo.
Hii ni rai ambayo kwamba ya Ali ibn Abi Talib, ni rai ambayo kwamba kila mmoja ana haki kuijua. Kwa hivyo wasema, na lau itakuwa hakuna mashahidi, basi talaka kama hiyo ni laghu, ni upuzi, kuna lolote. Yani talaka ikiwa hakuna mashahidi wawili, nyumbani umekaa na mkeo ukamtolea talaka na hakuna mashahidi wawili, kina Ali ibn Abi Talib, Imran ibn Husaini na wengine wasema kwamba hiyo sio talaka, haikubaliki talaka. Talaka ni waweko mashahidi wawili. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na la ikraha fi din wala ikraha fi fiqhi din, basi kutapatikana rehma kama hii, kutapatikana na rehma kubwa kama hii katika mujtamaa wetu na society yetu. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni masala ambayo kwamba yanayozungumzia kuhusu ndoa. Je, ndoa kama tunavyojua, sharti ya ndoa ni kupatikane mashahidi na alijabu walqabuli na mahari kama tunavyojua. Sasa hawa mashahidi wawili, je, ni lazima wawe Waislamu ama asokuwa Muislamu pia aweza kuwa ni shahidi wako? Na mada kama hii ambayo kwamba itawasaidia wale walioko diaspora, ambao kwamba walioko Amerika, walioko Europe, walioko Gulf na hata walioko hapa, ni rai ambayo kwamba ni rai itawasaidia rai kama hii. Kwa hivyo asokuwa Muislamu, je, aweza kuwa shahidi katika kufunga ndoa yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Maida aya ya 106 yatuambia, ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyya ithnani dhawa adli minkum au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii yatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, yani atbaa Muhammad, enyi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atuambia nini Mwenyezi Mungu? Atuambia munapokwenda safarini mukafikwa na mauti, yani uko safarini, mauti yakakurubia, wataka kufa. Sasa wataka kutoa wasia. Wasia kama ule ni lazima kuwe na mashahidi wawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akwambia ithnani dhawa adli minkum au akharani min ghairikum, wawili dhawa adli minkum, walo na sifa ya uadilifu, minkum, kwenu nyinyi, yani Waislamu, au akharani min ghairikum, ama wasokuwa Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ni wakati watakutoa wasia na uko safarini, ni lazima utukue mashahidi wawili, wawe ni Waislamu ama wasokuwa Waislamu, washuhudilie lile jambo ambao ni wasia wataka kutoa. Aya kama hii jamhurul fuqaha wao wasema kwamba aya kama hii ambayo ni chuo cha Imam Shafi'i, Malik na Abu Hanifa, wao wasema kwamba aya kama hii ni mansukha. Yani nini mansukha? Yani imefutwa, iko pale, yani aya iko, waweza kutumia kwa tilawa, lakini kuifanyia kazi aya kama ile haifanyiwi kazi. Yani aya waweza ukasoma tilawa, lakini kuifanyia kazi aya kama ile uruhusiwi kuifanyia kazi. Nani waliosema maneno hayo? Jamhurul fuqaha. Hiyo ni rai yao, ni ufahamu wao. Na nini, ni aya gani ambayo kwamba imefuta aya kama hini isifanyike kazi? Wasema kwamba ni aya kwenye Suratu Talaq, wa ashhidu dhawai adli minkum, na washuhudilieni dhawai adli, walioadilifu wawili, minkum, kutoka kwenu nyinyi Waislamu. Kwa hivyo Muislamu ndo anafaa ashuhudie katika shahada zote. Na aya nyingine ni kwenye Suratul Baqara, wastashhidu shahidaini min rijalikum, na washuhudilie mashahidi wawili min rijalikum, kutoka kwenu nyinyi wanaume ambao kwamba ni Waislamu. Kwa hivyo wasema aya hizi mbili zimeondoa aya kama ile isifanyike kazi. Hii munaoisikia kwamba aya hii ni mansukhu na ilofuta ni aya hizi fulani, haya munaosikia ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama ni maneno ya wanavyuoni? Ni maneno ya wanavyuoni, ufahamu wao.
Imamu Ahmad bin Hanbal yeye asema aya kama hini laisat mansukha, aya kama hini yafanyiwa kazi. Jamhurul fuqaha wamesema la, haifanyiwi kazi. Kwa hivyo shahidi ni awe Muislamu katika mambo yote. Imamu Ahmad bin Hanbal asema aya hii laisat mansukha, yafanyika kazi, sio kwamba haifanyiki kazi, yatumika tilawa na yafanyika kazi. Lakini asema yafanyika kazi katika masala ya safari. Wataka kutoa wasia shahidi, ikiwa ni wasoko Waislamu, ikiwa ni Waislamu hakuna neno katika safari, yafanyika kazi. Anasema hivyo nani? Imamu Ahmad. Na Ibn Taymiyyah naye ameitukua rai kama hii. Sasa Ibn Taymiyyah yuaeleza kuhusu aya kama hii, na Ibn Taymiyyah ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye mpaka amepewa jina Sheikhul Islam, alokufa mwaka wa 728 min alhijra. Ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa katika, ambaye ni mwanachuoni wa Kisunni. Atuambia kwenye aya kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu asokuwa Muislamu ashuhudie katika wasia, na wasia ni aqdu min al-uqud. Wasia ambao kwamba ni wasia huwa ina mambo mengi, mafungamano mengi, sio jambo moja. Kwenye talaka wa ashhidu dhawai adli, ambao ni kwenye talaka. Talaka ni kitu kimoja, na wastashhidu shahidaini min rijalikum ni katika masala ya deni. Lakini katika masala ya wasia yamekusanya kila kitu, kwa sababu wasia, yule anayetoa wasia atamwambia shahidi kwamba fulani ni mke wangu ama si mke wangu, fulani ni mtoto wangu ama si mtoto wangu, fulani namdai ama simdai, ama fulani yuanidai, fulani niko nafanya naye, tumeshirikiana katika biashara na share yangu katika biashara ni kadhaa. Yani wasia umekusanya ukudi zote mahali pamoja, na mwenye kushuhudilia nani? Ni asokuwa Muislamu. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema ikiwa kwenye wasia ameruhusiwa asokuwa Muislamu awe ni shahidi, lau hii itatumika kwa kila uqud ambao ndani yake ni katika nikah, basi ni sawa. Yani jambo gani litazuia? Yani hakuna kitu cha kuzuia kwamba yule asokuwa Muislamu ashuhudie katika mambo mengine, ambao mojawapo ni hili tunalozungumzia la kufungisha ndoa, mashahidi wa kufungisha ndoa. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema kuna tatizo gani ikiwa kwenye wasia tumeruhusiwa asokuwa Muislamu aweza kushuhudia, basi ikiwa kwenye wasia na wasia umekusanya mambo yote, basi hata kwenye mambo mengine hakuna wasiwasi wowote, ni ubora zaidi. Kwa hivyo Jamhurul fuqaha wao wasema aya kama hii ni mansukh, na Imamu Ahmad asema kwamba si mansukh, yafanyika kazi, lakini itatumika kwenye safari peke yake. Lakini Ibn Taymiyyah atueleza kwamba aya kama hii ni basi ikiwa kwenye wasia imekuwa imeruhusiwa, basi na wasia umekusanya ukudi zote, basi hata kwenye talaka, hata kwenye nikah hakuna wasiwasi gani kutumika, yani mashahidi wasiokuwa Waislamu wawe ni wenye kuhudhuria na kushuhudilia jambo kama hilo. Hizi mlizozisikia zote ni araa fiqhia, ni rai za wanavyuoni, za ufahamu wa wanavyuoni, wala sio rai za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama alizoteremka nazo Jibril alayhi salam. La, ni kulingana na ufahamu wao na akili yao kutoka kwa wanavyuoni wetu almu'tabirin, wenye kutambulika, na kila mmoja ana haki kuchagua ile rai ambayo kwamba ilo mnasibu yeye, rai ambayo kwamba moyo wake unatulia anapofuata rai kama ile. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.